Ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
mwenye uweza wa kufanya ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kwa siku ya leo unatujibu ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
anayejibu maombi yetu kila wakati ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mimi nipende kushukuru kwa siku ya leo. Mungu ametujalia mahafali ya kidato cha 4 ya dini. Mahafali yamekuwa mazuri zaidi.
Wakati mwingine tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba ututetee katika hii mahafali yetu Bwana, ukaanze nasi ukamalize nasi, usituache wala kutupungukia katika hii mahafali. Baba, naomba utubariki na kutufunika kwa damu yako iliyo kuu, nikiomba na kuamini, amen.
Tembea, tembea, tembea.
Mchungaji Ipiana Kapinga kutoka Tukuyu, nimekuja kuwakilisha uongozi wa CASFETA mkoa. Niwaambie jamani, mimi nimefika hapa kuanzia mwaka 2017, ni mwaka jana tu sijafika. Mahafali ina baraka sana. Kikubwa yani bibi amesema maneno mazito sana. Bibi amesema maneno mazito sana. Naomba tukazingatie wadogo zangu. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 24 tafika 28. Neno la Mungu linasema, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia Katika jehanamu. Haleluya. Ndiposa tunapoendelea kutafakari tangu mwanzo wa ibada, kana angalia neno hili, Mungu anataka kusema nini juu yetu. Mwanafunzi hampiti mwalimu, wala mtumwa hampiti bwana wake. Kiangalia sura hii kuanzia mwanzo hapa, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anawatuma kwa kazi katika shamba lake. Hapo bado hajapaa, anaongea nao na anawatuma wakatende kazi, lakini wameona pia mambo ambayo wanamjibu watu wakati akitenda kazi. Ndipo anawaambia kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu. Tukija katika lugha ya kawaida ndivyo ilivyo, ingawa unaweza ukakuta wewe ulifundishwa na mwalimu aliyefika alikuwa na diploma tu, lakini wewe ukawa na degree labda 3. Lakini ukikutana na yule aliyekufundisha bila shaka utamwita mwalimu, si ndio? Au utasema sasa mwalimu wangu ndiye amenifundisha kule degree. Moyoni bado utatambua kwamba huyu ni mwalimu ndiye aliyenifundisha A, E, I, O, U. Haleluya! Lakini hapa kwa nini alisema hivi Yesu? Alikuwa anaongelea habari ya utumishi walionao, kwamba yeye ambaye ni Mungu, yeye ambaye ni mwenye ulimwengu huu. Haleluya! Yaani wale ambao ni wageni tena ndio wanamuita yeye Beelzebuli. Wanadamu wanamuita Yesu Beelzebuli, mkuu wa pepo. Sasa sisembuse watu ambao wanamfuata Yesu wataitwa nani sasa? Kama Yesu mwenyewe watu wanamuita pepo, mkuu wa pepo. Sasa kama ninyi mkifuata kweli nyayo za Yesu mkatenda kazi yake, si zaidi watawaita majina yoyote yale, lakini hilo lisiwakatishe tamaa kufanya kazi yake Mungu. Haleluya. Ndipo nikawa naendelea kutafakari. Nahitimu kidato cha 4. Ndipo tumeishi maisha ya kiroho hapa tukiwa shuleni, hata tunatambuliwa na walimu na wafanyakazi kwamba pamoja na vyeti vya taaluma tupate vyeti vya kidini, kwa sababu tumeishi maisha ya uchaji, tukionyesha kielelezo kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo. Mnapata cheti Ukristo, cheti cha Ukristo ajira yake si ya duniani tu hapa. Haleluya. Ajira yake ya duniani hapa, manake wewe unaajiriwa na Mungu mwenyewe. Mungu anakusatisfy kwamba wewe umequalify kutumika hata unapotoka hapa kokote unakoenda ukatumike. Shangilie Bwana. Haleluya. Mwingine anaweza sema sasa hiki cheti napewa cha nini? Na wakati fulani ukienda kazini huku naomba, si kazi nyingi wanasema onyesha cheti chako cha kidini. Lakini wengine wenye akili wanaposema lete vyeti vyako, ameambatanisha na cheti cha kidini kuonyesha kwamba mimi namwamini Kristo. Kwa hiyo wakati fulani wakamtanguliza zaidi kuliko wengine, wakajua huyu atakuwa mwaminifu. Na right, kama kweli sasa umetanguliza cheti hicho, ukipewa kazi, kumbuka aliyekutangulia hatukapata kazi hiyo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninyi tu tunaamini hamuendi kupata kazi haraka, mnaingia kidato cha 5, cha 6, na wengine mnaenda kwenye vyuo. Haleluya! Sasa kama mmemcha Bwana mkiwepo mahali hapa, kwa hiyo hamfeli wala hamuishii hapo hapo, lakini mtakakoenda mtangulizeni huyu aliyewaita. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa anasema hamtampita yeye. Wengi wakimaliza hatua fulani, akishika cheti anaona amemaliza yote, kula anageuka kabisa. Na hapa tumewasifia, mmependeza.
Wengine tafsiri yake anasema kumbe sare za shule hatupendezi. Umeona maana yake? Akimaliza kiingia uraiani huko anaona anachelewa form 5 na 6, yani ni 10. Anataka katishe apendeze kidunia. Si maana yake. Mwili sawa, lazima uonekane vizuri, si ndio? Lakini kuonekana kwa mwili kunaanzia ndani pia, wakati umemtunza Kristo kama mama yetu alivyosema hapa. Jamani, hebu shangilia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, usimwache Bwana. Ukitaka uweze, usimpite Yesu. Usimpite Yesu kataka kufanya peke yako, itakuwa hasara kwako. Lolote utakalolifanya kuanzia hapa, usimpite Yesu. Bado mtihani si hamjafanya. Usimpite Yesu. Ukataka kufanya mtihani peke yako, ukataka kutumia maarifa yako, au ukapata kanafasi kidogo karudi nyumbani, ukataka kutumia njia zingine za kidunia, alafu ukafikiri ndio wakakushauri watu wengine kwamba ndio utafaulu. No. Hata ukifaulu, kufaulu kwako mwisho wako ni mbaya. Na mfano mdogo tu hapa ambao huwa naogopa sana mahali pengine nikitoa alafu inakuwa matokeo yake, lakini ni kawaida. Kuna mtu mmoja alikuwa kipofu kwenye Biblia, akaona wanasema Yesu atapita, akaketi kando ya njia, akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Baadaye Yesu alimuita akamponya kwa kusema imani yako imekuponya. Mara akaanza kuona. Jina lake anaitwa nani? Hapo nimeanza kimafundisho. Mimi ndio kawaida, si mwalimu. Mchungaji wa wanafunzi mimi kazi yangu. Kwa hiyo ni mwalimu hasa. Mwalimu mwinjilisti sawa. Nani amenyosha tayari? Wangapi? Wengine wote hatujui. Sasa unyoshe, mimi nataka niwape walio wanyoshe. Pale Bartimayo. Mwingine aliyenyosha? Wewe nyosha vizuri. Tamka. Na Bartimayo alafu Bartholomayo. Si ndio eh? Tupige kura. Wanaosema aliyeponywa kipofu ni Bartimayo, wanyoshe mkono. Kwa ujumla wake tuseme wengi, si ndio eh? Asante. Hebu tusome Mathayo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mahali hapo neno la Mungu linasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Katika wale wawili tumepata jina gani hapa? Bartholomayo, ambao walikuwa ni nani? Hapa alikuwa miongoni mwa nani? Wanafunzi 10 na wa Yesu, si ndio? Habari ya upofu tumesoma hapa? Hapana, eti Bartholomayo. Haya, tuangalie Marko sura ya 10 mstari Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Tuko pamoja? Soma Biblia we mwenyewe usikie, unapolinganisha na uliyoyasikia yaende kibiblia. Haleluya. Zipo nyimbo sio mmoja zimeimbwa Bartholomayo, ni kweli watunzi wameimba na zinachezwa sana, watu wanapenda. Zipo chache pia zinaimbwa Bartimayo kama ilivyo. Na mimi nimetunga mmoja wapo. Haleluya. Na mimi nimetunga mmoja, nimerekodi na kurekodi. Hapana, siimbi leo. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha tu kwa ufupi kwa maneno haya. Mkazo ni kwamba tusome Biblia. Tusome ili tuwe kama mwalimu wetu. Mwalimu wetu ni Yesu. Yeye alijitoa pamoja na mateso yote, lakini alijua kile ambacho anakitumikia. Kwa hiyo na wewe popote utakapokuwa, usimkane Yesu, utamuona. Lakini ukijigeuza geuza katika safari yako, au ukapata kazi cheo cha juu sana, mama ametuombea tukawe marais, sawa, mnaweza ukaishia ubunge, ukaishia uwaziri, ukaishia hata afisa TRA na nini, ukawe mwaminifu hata kufa pale utakapokuwepo. Cheti hicho kisiishie kuwa cheti tu, lakini kionyeshe kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana popote utakapokuwepo. Mungu atubariki sana. Na Mungu abariki neno lake. Amen.
Ona zaidi ya maisha, sijawahi kuona kama wewe Baba, sijawahi kuona sifa za lako jina, Simba kabila la Yuda. Oh, unayefanya maajabu yaliyoshindikana kwa jina lako, unayetenda yasiyowezekana. Ah, yeah. Wewe unayeponya viwete wakatembea, wewe unayeponya vipofu wakaona, tena unayeponya viziwi wakasikia. Baba, yani mambo oh, kila kona ni fire, yani mambo, yani kwa mambo. Kila ninapopiga goti unanijibu Baba, ninapomwaga machozi unanifuta Baba, hata wakati wa shida, tabu na yale mabaya, hujawahi kuniacha Baba, daima wewe upo upande wangu. Nitalishika neno lako lisiniponyoke, lisiniponyoke, lisiniponyoke. Nitaziimba sifa zako daima milele, daima milele, lelelelele. Unayefanya maajabu yaliyoshindikana kwa jina lako,
Mabibi na mabwana na wanafunzi wote. Kwa niaba ya wanafunzi wa kidato cha nne, tunayo heshima na furaha kubwa kukukaribisha ili ushiriki nasi katika siku hii muhimu na kusikia mafanikio mbalimbali kwa kipindi chote cha masomo yetu hapa shuleni. Shukrani zetu za dhati ziende kwa uongozi mzima wa shule na walimu wetu kwa jinsi walivyojitoa kwa moyo na kutufundisha. Hivyo tunafundishika vyema kwa sababu tupo tofauti sana na tulivyokuja hapa mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 67, wasichana 30 na wavulana 37. Mpaka sasa tumebaki wanafunzi 47, wasichana 19 na wavulana 28. Wengine wameshindwa kuhitimu nasi leo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kitaaluma na kinidhamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa ulinzi wake kwetu. Hadi leo hii tunahitimu kidato cha nne. Ndugu mgeni rasmi, elimu hii ya kidato cha nne imetujengea msingi mzuri wa kujiunga na elimu ya juu. Pia imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua na kufikiri, kufanya kazi vizuri na kufanya maamuzi sahihi. Pia imetuwezesha sisi wanafunzi kupata elimu ya mambo mbalimbali katika nchi yetu na dunia kiujumla. Pia tumeweza kujengeka vizuri kiroho na kimwili. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yamesababishwa na ushirikiano mzuri wa wanafunzi na walimu katika kuinua taaluma yetu na malezi ya kidini. Tunawashukuru sana walimu wetu, mgeni rasmi na wazazi. Tunaahidi kuwa tutavunjavunja na kusaga saga vipande mtihani wa taifa. Narudia tena kuwa tutavunjavunja na kusaga vipande mtihani wa taifa. Masikio hayawezi zidi kichwa. Hivyo basi, tegemeeni makubwa kutoka kwetu. Ndugu mgeni rasmi, tumepata changamoto mbalimbali wakati wa maisha yetu ya kielimu hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, changamoto iliyotukumba ni ukosefu wa vitabu vitakavyotusaidia katika mafundisho ya kidini. Pia tuna upungufu wa tenzi, Biblia na tumwabudu Mungu katika vikundi vyetu vya kidini. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ututatulie changamoto yetu na kufikisha katika sehemu husika. Mwisho, tunaomba msamaha kwa dhati toka moyoni mwetu kwa walimu, wanafunzi wenzetu na wazazi pale tulipoenda kinyume na
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mwaliko wenu mahali hapa. Ninasimama kama mama yenu, kama bibi yenu, yaani nipo hapa kwa ajili ya kuwaombea kwa Mungu kwanza. Lengo langu na lengo la wazazi wote ni nyie muweze kufaulu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu mahali mlipofika, maana si kazi rahisi. Kuna wenzenu wako mitaani, kuna wengine wana watoto mpaka mida na sahihi, kuna wengine yani wanavuta bangi, yani kila sehemu mbalimbali. Lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwafikisha muda na sahihi, kwa sababu tunajua mpaka sasa hivi hakika Bwana ametenda. Ametenda sana. Ninategemea makubwa, na mmetupa kazi. Kutuita hapa sio kusema hapa, tunaendelea kuendeleza moto wa kuomba maombi, kumwomba Bwana juu yenu ili jambo likatokea. Na hivyo vipande mlivyosema mtavisagasaga, hakika vikasagwa. Hivyo vipande vitasagwa, na ninategemea division 1 zote. Ninategemea 1 nzuri nyingi. Maombi yangu yani, msituangushe. Siku zilizobaki hizi ni chache, lakini ni nyingi kwa mtu anayejibidisha. Kwa mfano, yani ukifanya bidii hizi siku zilizobaki mpaka siku ya mitihani, jambo linafanyika. Hebu ongezeni jambo, ongezeni matokeo jamani. Hatuko hapa ili tuseme mmependeza. Tunataka siku moja tunasikia mmepata vyeti division 1. Yani hatuangalii hata tu, hatuitaki. Tunataka 1 jamani. Wangapi wanataka 1? Na kama mnataka 1, ni nani anayewezesha? Aligawa bahari ya Shamu, atashindwa kuwapa nyie matokeo?
Joshua alimsaidia kushinda vita. Vita vyenu ni ndogo sana hivi endapo mkisimama na Mungu. Mimi ninawaombea sana, msimame na Mungu. Acheni mambo ya dunia, yaacheni kwa sasa, mumwangalie Mungu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatetereki. Na ili uwe kama mlima, lazima uwe na tabia njema. Yaani hapa tulipo, wale wanaojua zaidi tunaomba muwasaidie wale ambao hawajui. Kile unachokijua mwambie mwenzio, mwambie, kwa sababu Mungu anapenda upendo. Umeona? Ni upendo tu. Wewe kumsaidia mwenzio, Mungu anakunyanyua. Anasema Mungu unaposhughulika na ya mwingine, Mungu anashughulika na ya kwako. Kwa hiyo sasa hivi wale wanaojiona wana uwezo darasani, wale wanaonekana wanajua, unajua mathematics, unajua history, unajua biology, physics. Hebu nenda ukawape unachokijua, msaidie mwenzio jamani. Usiwe na wivu kusema mwenzangu atapata. No, kwa sababu wivu hautakiwi. Ushindi wenu ni ushindi wa wazazi wote. Tunawapenda kwa sababu tunajua nyie ndio taifa la kesho. Nyie ndio viongozi wetu. Umeona? Sisi hatujazaa wajinga, hatujazaa wavuta bangi jamani. Tumezaa wakurugenzi. Nyie ni wakurugenzi, nyie ni wanasheria, nyie ni madaktari, nyie ni maraisi, ni wabunge. Na ili yatimie haya, mumshike sana Mungu. Mumshike sana Mungu na elimu msimwache, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema mshike sana elimu. Si ndivyo jamani? Na muwaheshimu sana wazazi wenu waliowaleta hapa shuleni. Wazazi, Biblia imeandika baba na mama yako ndio Mungu wako wa duniani. Leo hii tukiwaambia muangalie Mungu wakati hamjamuona, yule anayekupa chakula na kukulipia ada unamdharau, unacheza na maisha tu. Huwezi ukabarikiwa hata kama una akili kiasi gani. Endapo unawadharau wazazi, huwezi kwenda mbele. Huwezi. Ninaomba yoyote ambaye anajua alimkosea mama yake kwa lolote lile, amtafute na kumwomba radhi kabla ya mtihani. Watoto wa kike. Mmeona watoto wa kike wanavyochezewa barabarani? Mmewaona? Ninasimama hapa kama mama yenu. Sitaki watoto wa kike wachezewe. Mmenielewa? Simameni jamani. Simameni, jikomboeni, jipiganieni. Umeona kuna neno la Mungu Mungu aliwaambia Wanaisraeli, alisema nendeni mkajipiganie. Watoto wa kike jipiganieni. Mmedharaulika sana. Ifike mahali yatosha. Yatosha mimba za kijinga. Yatosha kubeba watoto ukaacha elimu. Si ndivyo jamani? Mnaelekea 5 na 6. Leo hii ukipata mimba form 5. Aliyekupa mimba anabaki shuleni, mtoto wa kike unabeba godoro unarudi kwa wazazi. Mnatuumiza jamani. Simameni na masomo. Wa kiume kuna tabia zimeingia, tabia mbaya za kishoga, tabia za madawa ya kulevya, kila aina ya tabia mbaya zimekuwa kwenu. Unakuta umesoma mpaka form 4, umeenda form 6 chuo, lakini unaenda kuharibika. Inakuwa na faida gani? Hakuna faida. Kwa hiyo mimi niko mbele yenu hapa nikiwaomba na ninaombea kwa Mungu, msiingie kwenye tabia mbaya, msiingie kwenye ulevi, msiingie kwenye uzinzi, ziepukeni zinaa jamani, mtafika mbali. Ninashukuru. Na pia kuna katika risala kuna ili swala umesema kuna changamoto ya nani, ya ukosefu wa vitabu, lakini sijajua ni vitabu vingapi. Nitawasiliana nadhani na kiongozi wa dini anayebaki, ili ombi nadhani limepita kwa jina la Yesu.
Amen.
You fill my with so much peace and joy.
Amina. Amina. Amen, amen, amen. Amina.
Green Mapunda, chukua cheti hapa. Lete mkono. Asante sana. Asante sana. Junior Mgonde. David Sombo. Wazee wa kitabu. Johnson Bato.
Glenn Mapunda, Daniel Fred, Vanessa Manyai, Ryan Kelvin Potera, Agreement Ruvanda, Segera Charles, Sylvia Venant, Lucas Ruvanda. Naangalia kamera.
Makofi tafadhali. Shangilia. Amina. Kwa sasa tunaenda kuwapa makofi tafadhali jamani.
Mama natukatia vidogo maana mikono yetu ni midogo. Unapokata keki kubwa ni mdomo.
Mama huyo.
Moto amewasha, ametawala, yani mambo ni inuliwe wewe, ni Baba ni mwingi wa neema. Bwana, nitakusifu, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli umenifanya wa thamani, umenibariki. Jesus, niwe unanitosha, njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenye wadhaifu, tujinyenyekeze mbele yeye anaponya, anaokoa. Hello, hello, hello. Nitapolemewa, only you, Jesus, mine, Jesus, wa huruma, mwingi wa rehema, kama siwezi.
Kama wote tunajua kwamba leo nilikuwa siku ya Form 4 2022 kufanya mahafali ya kidini. Napenda kuchukua nafasi kusema asante kwa mgeni rasmi kuchukua muda wake kuja kuburudika na sisi. Asante sana. Pia nashukuru na wachungaji kwa kuja katika hafla hii. Asante. Pia na wazazi pia na kuja kwa wito wenu. Na pia walimu mmeacha kazi zenu kuja kusherehekea na sisi, asanteni sana. Pia unajua sherehe ni watu, na wenzetu kidato cha kwanza mpaka cha tatu mmekuja kusherehekea nasi, tunasema asante na muendelee kuwa na tabia hii. Asanteni sana.
Mtumishi wa Mungu tena mkubwa, na mtumishi wa Mungu ameanza kumtumikia Mungu yani katika umri wake wote mpaka alipofikia. Tuige mfano kwake. Nimkaribishe. Karibu bibi yetu. Ingawa anaongea sana Kinyakyusa. Kinyakyusa tunasikia bibi sote hapa. Karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe bibi zangu. Mbona mwitiki? Huyu ni Yesu Bwana. Huyo tunayemsema ni Yesu aliyokuweka hapa. Tukisema Bwana asifiwe, asifiwe sana kwa sababu amekuweka mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe bibi zangu. Mungu abariki. Na kweli kama jinsi alivyosema mtumishi, mimi ni wa zamani, miaka yangu iko 90. Bado na mtu wa Mungu na mtu wa Mungu kwenye nilikotoka Misri amenileta Kanaani mpaka kufikia mpaka hapa, sijampa kitu chochote Jehova. Bibi zangu, nilipofika mahala hapa nimekuja kuhamasisha kusema mjue Mungu kikamilifu. Atakufusha Jehova unaposoma kwa akili yako, sio kwa akili yako, kwa ajili ya Bwana. Hata kama wapo wazazi hapa wamekuja, tumekuja na mimi bibi yenu kuona maadili yenu jinsi Mungu anayowafundisha. Mimi nimefurahi sana kwa sababu tumeona watoto wengi. Mimi nimetoka katika ushirika wa Rwanda, nimeona sana watoto wako mitaani, wengine watoto wao wa baba zao wanapenda kuwasomesha watoto hawasomi, wako humo wanazunguka hasara wa baba zao, wengine ni wakulima.
Nipende kushukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo tulipofika, na pia nipende kushukuru meza kuu. Sina kikubwa cha kusema, ila nipende tu kuwahusia kwamba Muendelee kufanya revision kwa yale mliokuwa mmefundishwa. Najua walimu wamewafundisha mengi. Mkiendelea kuyapitia na Mungu atawatia nguvu, ila ukikaa tu Mungu naye atakuacha. Lakini mkisimama na Mungu, mkimuomba Mungu, wachungaji wameshaongea kabla mjaanza lolote, muanze na Mungu, na pia Mungu mtamaliza na Mungu. Nashukuru sana, niwatakie kila la heri katika mitihani yenu na Mungu awabariki sana.
Yeah, I would like to thank God for this far that He has brought you all. And mine, I won't have much to say, but rather to wish you the very best in your forthcoming exams. I know you have worked hard, and as teachers, we have prepared you well for the exams. And there's nothing to fear, actually, unless you forget how the Lord has led you in the past. I'm sure you have been performing well, and that is why I have hope that the forthcoming exams you are going to excel. So just keep revising on what you have been doing. And as we are winding up these last minutes, don't panic. Don't panic, just be calm and know that God is going to award you what you have done, what you have actually planted throughout. Otherwise, I
Naomba niseme machache kwa wanafunzi wetu wa kidato cha nne mnaomaliza. Najua hapa mgeni rasmi amesisitiza mengi, na mimi sitaki kurudia yale ambayo mgeni rasmi amezungumza. Madam Vera amezungumza naye mengi, mchungaji naye amezungumza. Sasa mimi ninayo machache tu ya kuongezea katika yale ambayo tayari yameshazungumzwa, ama pengine kukazia kazia yale ambayo yameshasemwa tayari. Kuhusu kuwa na imani na ninyi, nadhani sina shaka yoyote, na naamini hamtaweza kuniangusha. Tumekuwa nanyi sako kwa bako tangu mnaanza kidato cha kwanza na sasa mmefika kidato cha nne. Kwa muda huu hakuna kilichobaki, lakini kama ambavyo tumekuwa tunasisitiza nyakati zote, mapambano hayawezi kukamilika mpaka siku unaingia kwenye chumba.
Hi everybody, kwa kweli siku hii ya leo ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022 ambayo imekuwa ni graduation yetu ya kidini. Kwa kweli, kwa niaba ya wenzangu pamoja na mimi, sote tunayo furaha, yani furaha isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu Mungu ameweza kutuwezesha na kutufikisha mahali hapa.
Siku ya leo ni amazing sana, nimefurahi. Ni siku ambayo yani sherehe ni kubwa, watu wamefurahi, wameenjoy, na pia ni siku special kwa sisi wanafunzi wa form 4 ambao tunategemea kufanya NECTA tarehe 14. Nashukuru.
Siku ya leo ilikuwa unyama, tumeenjoy vya kutosha, tumekula msosi mkali, kuku, nyama, tumepiga vitu vikali siku ya leo, tumefurahi, tumeenjoy ya kutosha. Yaani unyama, big up.
Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa sababu wengine walitamani kuwa hapa lakini imeshindikana, lakini sisi tuko mahali hapa. By the way, leo ni graduation yetu ya kidini, hivyo basi tunafurahi na kila mtu, tunamshukuru Mungu na tunaomba mtarajie mazuri kutoka kwetu. Wazazi wasikate tamaa na hata wengine, wazazi wengine pia waendelee kuwaleta watoto zao waisome hapa, kwani shule inafundisha vizuri na ina maadili mazuri. Wote mnakaribishwa ST.MARY'S. Asante.
Hii ni mahafali ya form 4 mwaka 2022. Tunayo furaha sana kwa sababu ni mahafali ya dini. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumepitia mapito mengi sana. Mungu mkubwa, hadi sasa tunasherehekea hivi, sio kwamba kirahisi rahisi. Tunamshukuru Mungu sana sana sana. I love you guys.
Siku ya leo?
Najisikia vizuri yani.
Na una matumaini gani kuhusu matokeo yako ya mwezi wa 11?
Division 1 hiyo.
Division 1. Sawa. Unawapa nini wadogo zako wanaobaki?
Wasome sana, wasome sana ili wapate division 1.
Kila mwaka tumekuwa tunafanya mahafali ya dini kwa kidato cha nne. Kwa kweli yamekuwa mahafali mazuri, wazazi wenyewe wamefurahia na wanafunzi wamefurahia. Ni umojawapo wa kumshukuru Mungu katika mahafali haya, kumshukuru kuwa watoto wetu wanamalizia kidato cha nne kuanzia form 1 mpaka form 4. Ilikuwa safari ndefu, sio tu kusherekea, Pia ni kumshukuru Mungu kwa kuwafikisha kidato cha nne mwisho wa mwaka, na tunatarajia pia kuwa watafanya vizuri kwenye mitihani yao, maana wachungaji kama mnavyoona wamekuwa wanaombea ili wakafanye vizuri, na tunaamini kuwa Mungu atawatetea. Tumemwomba Mungu kuwa kila mwanafunzi akapate Division 1, na tunajua kuwa kwa kweli hao watoto watapata hizo Division 1, maana tunamwamini Mungu. Imani ni kuwa na uhakika kwa yale yatarajiao, ni bayana kwa mambo yasiyoonekana. Tumeomba na tunajua Mungu anakwenda kutenda. Nikuombe mzazi unayenitazama, mlete mwanao katika shule ya St. Mary's Sekondari Mbeya. Shule inafanya vizuri. Angalia kwenye YouTube, matokeo ni mazuri. Usisikilize maneno ya watu wanaosema inafanya vibaya, haifanyi vizuri, lakini nakuhakikishia shule yetu ya St. Mary's Mbeya inafanya vizuri. Mwenyewe tafuta YouTube, angalia matokeo, utafurahishwa na matokeo. Shule inajitangaza kwa matokeo mazuri, na mimi mwenyewe naongea hapa kama mwalimu, shule inafanya vizuri. Pia kama mzazi, wewe mwenyewe utaniamini na utapenda kuwa mtoto wako aje asome hapa St. Mary's. Pia tutakuwa na Preform 1 mwaka huu. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 huu. Kwa hiyo mlete mwanao aje asome Preform 1 kwa maandalizi ya kidato cha kwanza mwakani, kumjenga mtoto mzuri, kujua Kiingereza, pia kujua masomo kabla hajaanza mwakani kidato cha kwanza. Kwa ndugu mzazi, ndugu mtazamaji, mlete mwanao katika shule ya St. Mary's. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema, uwe na jioni njema. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Mungu awabariki.